Changamoto ya hapa ni changamoto ya muda mrefu, na kama mtakumbuka siku za nyuma tumejenga hoja sana tujenge daraja kwenye eneo hili, lakini changamoto iliyokuwepo wenzetu wa TANESCO wamekuwa wanakataa daraja lisijengwe, na mfano sio hapa tu, hata ukienda pia kule kwenye kata ya Lemala pia tumepata mpaka fedha za kujenga daraja, lakini TANESCO wanakataa. Cha kushangaza, hata kama daraja hakuna, wananchi wanapita, magari yanapita. Sasa leo tumepata madhara makubwa kama haya, ni vizuri wenzetu wa TANESCO waone watoto saba hawaonekani, mmoja ameopolewa amekufa na wengine wamekuwa ni majeruhi. Sasa hatuwezi kuzuia kitu kwa sababu tu ya sababu zao wao, wakati maisha ya watu yanapotea. Kwa mimi ombi langu kwa serikali, kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paulo Makonda, lakini pia na ofisi ya Waziri Mkuu ambao wanashughulika na maafa katika nchi, tuhakikishe kwamba wenzetu wa TANESCO wanatumia busara na hekima ili watoe fursa kwa wenzetu wa TARURA waweze kujenga daraja hapa na tuweze kuokoa maisha ya watoto wetu, maana hili jambo ni jambo kubwa, ni jambo gumu na ni masikitiko makubwa sana katika jiji letu, lakini pia na katika jimbo letu la Arusha mjini.